Na furaha sana na matumaini makubwa kwamba Mheshimiwa Rais atakapofika na yeye pia atafarajika sana, kwa sababu nyote waandishi wa habari mmekuwa mashahidi toka tunaanza project hii mpaka leo, mmekuwa mkifuatilia, maana yake haikuwa hivi ilivyo Maisara. Leo Maisara tumeibadilisha ndani ya miezi mitano, minne mpaka mitano tumeibadilisha, na tumeweza kujenga viwanja vya michezo mingi. Tuna mchezo wa mpira miguu ambapo viwanja vinaonekana vikubwa hichi na kile pale, lakini kuna viwanja vya michezo mingine midogo midogo kule viko vinne, na kila kiwanja kinacheza 4 in 1. Kwa hiyo tuna uwezo wa ku accommodate kufanya mashindano hata ya kimataifa, ya kikanda. Lakini pia tumejiongeza, tuna mchezo mpya kabisa umeanzishwa unaitwa padel, nao tuna viwanja vyake viwili vya kisasa kabisa. Lakini pia hapa pana viwanja vya tennis ambavyo haviko mbali, viko viwili na vilikuwa viko hali mbaya kweli kweli, pia tumeweza kuviboresha. Na tumeviboresha kwanza kuvitengeneza chini pale mtu asiumie, lakini pia tumeweza kuweka majukwaa kwa ajili ya watazamaji, na sasa hivi pia tumewaomba wakandarasi wetu watusaidie kutujengea changing room ya wanawake na wanaume pamoja na vyoo kule kule kwenye tennis. Kwa hiyo unakuta tumefanya mabadiliko makubwa katika kipindi cha awamu hii ya 8. Miradi imekuwa inatekelezwa kwa muda mfupi, lakini miradi yenye tija na yenye kuonekana. Leo hii tunaona mandhari mazuri, watoto wetu wanafurahika, wengine wako kwenye michezo, wengine wana swing kule pembea, wengine wanapata chakula cha jioni. Na mipango yetu sisi wizara tunataka kufanya hii kama ni enjoyment area ya kuwaruhusu wazazi jioni kuja na watoto wao kuja kupata chakula, lakini kuja kupata enjoyment ya bembea pamoja na michezo. Kwetu sisi tutapata income, lakini kwa wazazi na watoto wao watapata kurefresh akili zao. Sina mengi ya kusema kwenye hii awamu ya mwanzo swali lako, lakini nasema asante Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwa mabadiliko makubwa ya Maisara Complex, na hatutoishia hapa. Nataka niwaambie ndugu watangazaji, eneo unaloliona baada tu ya jengo hili tunakuja kujenga msikiti mkubwa ambao utakuwa ni wa ghorofa, utajumuisha msikiti na madrasa. Lakini pia eneo la baharini kule Kizingo pia kuna mradi mkubwa wa mikahawa, swimming pool, michezo ile ya beach, beach soccer area pia tutatengeneza. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanahisi mambo hayawezekani, nadhani wenyewe waje wajionee Maisara sasa hivi kubadilika. Na naamini kama Mwenyezi Mungu alivyomwezesha Mheshimiwa Rais kuitengeneza Maisara ikabadilika, hatoshindwa Mwenyezi Mungu huyo huyo kumwezesha Mheshimiwa Rais kumalizia eneo la Kizingo na eneo la kuelekea Mnazi Mmoja. Kwa kweli tumefurahi sana na tunaona wananchi wamejitokeza kwa wingi, na tunaamini shughuli yetu ya leo itakuwa ni shughuli nzuri, historia itatengenezwa katika eneo hili la Maisara.
Gharama zake zikoje za ujenzi wa viwanja vyote vya hapa?
Kwa kweli, kwa mujibu wa mkandarasi na mkataba tuliopanga naye, hii ni dola milioni 56 za Kimarekani ambayo inakuja kama bilioni 300. Kwa hiyo lakini bilioni 300 hiyo sio Maisara, ni Maisara, ni ukarabati wa uwanja wa Gombani, ni ukarabati wa Mao Zedong na viwanja vya wilaya 18 ambavyo ni viwanja vya type 2. Na type 2 hiyo manake ni uwanja wa mpira miguu pamoja na uwanja wa michezo midogo, vyoo, changing room. Lakini pia hapo hapo kuna viwanja vya mkoa ambavyo hivyo vina academy, vina uwanja ambao utakuwa una running track, vina hostels na mambo mengine. Kwa hiyo mimi naiona kama ni hela ndogo sana, kwa sababu mambo tutakayokwenda kuyafanya ni makubwa. Na kwa kweli maeneo mengi mambo yanaendelea vizuri. Kitope karibu inamaliza iko 90%, Kitogani wameshaanza iko 30%. Tunataka kwenda kujenga Pangatupu, Kishindeni na Kangani Pemba pia tumeshaanza. Na tukumbuke kwamba miradi hii viwanja hivyo 20 ni Unguja na Pemba. Maeneo mengi ya wilaya na mikoa yatapata viwanja vya kisasa plus maeneo ya enjoyment kwa ajili ya watoto wetu.